Hivi mmesikia za chini chini demu
Za chini chini kwamba kaachika.
ameachika? Kwa ni nyimbo, lakini kwa sababu nimekaa niliandika wimbo ambao nilihisi kuna maudhui yanahitajika kufuata baada ya kuolewa.
Nani? Subiri kwanza, ni kama watu wanaona kama wewe unaenda na ule upepo wa yule bidada ambaye aliolewa juzi kati na Dulla Makabila, lakini inasemekana sasa hivi ni kama wamezinguana. Kipindi kile ulitoa ngoma ambayo watu walikuwa wanaona kama ya sijui mapenzi mapenzi nini. Sasa hivi imekuja story kama wameachana. Umekuja bwana, hivi mmesikia sio shoga yenu ameachika. Ni kama still bado upo kwenye ile familia, utawaua.
Kitu ambacho mimi nafahamu, mziki ni biashara huru. Yaani mziki unamruhusu mtu yoyote kuandika kitu chochote ambacho anahisi ni sahihi kwa muda huo. Kipindi nimeandika ameolewa, nilikuwa naangalia mtaani pamekosa kitu gani, kwa sababu watu washaandika sana mapenzi, furaha na vitu vingine. Nikaamini kuandika wimbo ambao unahusu mtu kuolewa, kwa maana kwamba ni maudhui ya ndoa. Kipindi naandika ameolewa, nilishaandaa wimbo wa mtu kuachika, kwa sababu kwenye ndoa kuna mawili, kuna kudumu na kuachika. Sijimuimbia yeye, na ukiangalia hamna hata line moja ambayo inamhusu yeye au inamhusu mtu yote ambaye labda nilishakuwa naye. Inahusu mtu yote kuachika, kuachana mwenzie. Na kwa sababu ni mziki wa Kiswahili, unahitaji shombo za Kiswahili, ndio unaweka hivyo, mmesikia za chini chini, shoga yenu ameachika. Ameachika kwa sababu ya mapenzi, staili za nini. So ni vitu vya hapa na pale vya kusababisha mziki uendelee kuwa kwenye thamani ile tunaoitaka.
Mitikasi yenu mimi nikikaga peke yangu na washikaji zangu kama siku ya off air pale Planet Bongo, nikiangaliaga nikaweka hapa nikamwona yule bibi hivi jina lake anaitwa nani, nimsahau kidogo.
Hata mimi simkumbuki jina lake.
Ah, hapa ndo nimeamini kweli vita ni kali.
No, labda
Anaitwa Zailisa. Tulia kwanza. Ni kama wewe na Dulla issue yenu inavyoenda, mnambrand sana yule dem. Yule dada anaonekana kama yeye ndo shida kwenu, yani kiasi kwamba kuna watu wanahisi kama wewe pia na Dulla mnaweza mkikutana msiongee. Ni kwa nini isingekuwa mitikasi fulani, mitikasi mingine iende kama huyu kashafika kule yuko na familia yake waendelee kama vile ameolewa vile, hata kama ameachana. Yani iwe hivyo yani, kwa sababu naona kama inavyozidi kuzungumziwa huku kuna hiki kuna hiki. Binafsi naona kama washikaji zangu mbona kama inakuwa noma, kwa sababu kwenye mitikasi hiyo sifa zinabakia kwa bibie kwamba anawavuruga masela.
kinachotokea ni kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye macho yake, lakini tungekuwa tuna, mimi binafsi ningekuwa labda nahitaji kumpata huyo bibi unayemzungumzia, nisingeweza kutumia nguvu. Najua udhaifu wake na ningeweza kumpata pia. Lakini hadi leo unaona sipo naye, ni mimi nimeamua kutokuwa naye. Unaelewa nikisema hivyo namaanisha nini? Kuhusu mziki, mziki ni biashara. Kipindi watu wanapiga makelele, mimi naingiza hela, napenda hiko kitu. So mtu ukiniambia chochote kile kuhusu biashara yangu ya mziki, mimi naona sio tatizo. Kwa sababu kama tumempa mileage mimi na msanii, tumemfanya huyo mwanadada akajulikana. Sisi ndio tumemsababisha leo amepata thamani ya kujulikana na watu wengi. Watu wengi wa mziki, wasanii wa mziki Bongo Flava walikuwa hawamtambui. Wamemtambua kupitia sisi. Amepata medias, wamemtambua watu wengi kwenye industry kupitia sisi. Kwa kama yeye alinufaika kupitia mimi, sina tatizo mimi nikitukanwa au nikiambiwa chochote kuhusu yeye. Mimi naona ni sawa, ni mradi mimi naingiza hela kupitia biashara yangu ya muziki.